Za hip hop, hichi ni kitu kikubwa sana. Amani, utamaduni wa hip hop una moja kwa moja unatupeleka katika ulinzi wa amani, kuhakikisha amani inakuwepo muda wote, na wanaotakiwa kulinda amani hii ni sisi vijana.
Mziki wa asili ya hip hop ulimwenguni hutumika katika kufikisha ujumbe kwa haraka zaidi kwa kundi la vijana. Ndivyo ilivyo kwa msanii kutoka Tanzania, MC Nash. Ameamua kuleta mageuzi kupitia mziki wa kufokafoka au hip hop kukomesha ukatili wa kijinsia, mauaji na utekaji.
Wana hip hop mara zote ama utamaduni wa hip hop mara zote kupitia sehemu yake ya muziki, kwa sababu hip hop ni utamaduni mkubwa, una nyanja mbalimbali. Wako ma DJ, wapo wachora machata, wapo watu wa ku break dance, watu wapo wa DJs, wapo ma MC. Mimi katika kipande changu cha UMC kutumia sasa shughuli zangu za kuchana rap, nikaona nitumie njia hiyo na majukwaa ya wazi kutembea katika mikoa kadha wa kadha ili kuweza kuona na kutana vipi na vijana na kuwapa elimu ama ujumbe chanya ambao utakaa katika fikra zao.
Mwamba mila kwanza utamu kolea hadithi tamba nite.
Muda wake mwingi hutumia katika kuendesha kampeni za kuhamasisha vijana. Nash anaamini vijana wasipotizama kwa jicho la tatu, jamii hupotea kimaadili. Kwa hivyo hutunga mashairi yenye kuhamasisha jamii dhidi ya vitendo vya ukatili.
Kikubwa pia ni kwa nini nimechagua kwenda mikoani ni kwa sababu nimeona kwamba ndo kuna sehemu ambapo matukio yanatokea tokea kanda ya Ziwa. Nilipanga niende Mwanza, Geita, Dodoma, Mtwara, Tunduma, Chunya, wapi na sehemu zingine, lakini kwa kuanzia tumeanzia Mwanza.
Licha ya kazi kubwa anayoifanya msanii huyu, bado masuala mbalimbali yanamsukuma nyuma kupiga hatua. Ukosefu wa kuungwa mkono na mashirika na wadau anachukulia kama changamoto, lakini lengo kwake ni ujumbe kuhamasisha vijana.
Hakuna, pamoja na kutangaza sana, lakini hata taasisi, mashirika binafsi ama ya serikali hakuna ambayo amejitokeza kusema kwamba bwana Maalim Ndama na Maalim Nash unafanya kazi nzuri, lakini hii ndio kaliba tuliokuwa nayo katika taifa letu.
MC Nash amewahi kufanya ziara za kisanii nje ya Tanzania. Uzoefu wa kukabili majukwaa unamfanya kuamini sanaa yake italeta mabadiliko chanya katika jamii ya Kitanzania, kukomesha mauaji ya watu wenye ualbino, utekaji na masaibu mengine katika jamii nchini Tanzania.
Sisi kwa sisi kupitia utamaduni wa hip hop tunasimamia katika misingi ya nini? Ya amani.